Lakini tukiachana hayo, tuli katika taarifa ambayo inaibua maswali mengi tu sana, ambapo ndovu zaidi ya 100 wamefariki kutokana na makali ya ukame ambayo umeathiri wanyamapori kwenye mbuga za wanyamapori tofauti nchini.
Na mbuga ya wanyamapori ya Tsavo ni kati ya zile zilizoathirika zaidi.
Ndovu 109 wameangamia katika mbuga hiyo katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita, huku watano wakifariki katika mbuga ya Amboseli.
Ben Kirui amerejea kutoka mbuga ya Amboseli na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Mizoga ya ndovu imetapakaa katika mbuga ya Amboseli, mojawapo ya mbuga kubwa na kivutio kikuu cha watalii nchini. Ndovu huyu alikufa wiki iliyopita na kuongeza takwimu za kusikitisha za ndovu ambao wamekufa katika siku za hivi karibuni. Mbuga hii imepoteza ndovu watano katika kipindi cha miezi 2. Sio ndovu pekee ambao wameangamia kutokana na makali ya ukame unaoshuhudiwa. Twiga, nyumbu, pundamilia, swara na wanyamapori wengine wameathirika. Mizoga imetapakaa kila mahali. Maelfu ya wanyamapori wamesalia kutegemea nyasi na matawi yaliyokauka. Maji ya ziwa Amboseli hayatoshi bila lishe. Mvua haijanyesha kwa kipindi cha miaka 3 katika sehemu hii. Wenyeji wanasema hawajashuhudia ukame wa aina hii kwa zaidi ya miaka 40 iliyopita.
Na hali ya kiangazi ni mingi sana pande hii, tulikuwa imezidi hata wanyama saa hii unaelekea kufa, ng'ombe, ile wanyama wote unatumia grass saa hii inaelekea kufa, hata mandefu inakufa, magunu. Sasa ilikuwa haijanyesha miaka karibu miaka 2, kwa hivyo kiangazi tumezidi pande hii kabisa.
Takriban kilomita 320 kutoka hapa ipo mbuga ya Tsavo, hali ikiripotiwa kuwa mbaya zaidi. Ndovu zaidi ya 109 wameangamia katika kipindi cha mwezi Juni mwaka wa 2021 na Agosti mwaka huu. Akizungumza na runinga ya Citizen kwa njia ya simu, mkurugenzi mkuu nchini wa wakfu wa wanyamapori wa Afrika Nancy Githaiga anasema idadi kubwa ya ndovu pamoja na wanyamapori wengine wameathirika katika mbuga ya Tsavo. Kinachosikitisha zaidi ni kuwa idadi hiyo itaongezeka. Wanyama wengine ambao wameangamia ni pamoja na nyati, pundamilia, twiga na nyumbu.
Wanyama wale ambao wanategemea sana kula nyasi na kula miti wamepata shida. Kuanzia mwezi wa 4 mpaka sasa hatujaipata tena mvua. That means hata ile nyasi kidogo ilikuwa imeisha.
Kulingana na Sambu, jumla ya wanyamapori 104 wameangamia katika hifadhi ya wanyamapori ya Kimana kati ya mwezi Julai na Septemba mwaka huu.
Na wanyama kuanzia mwezi wa 7 wameanza kufa. Unakuta tu mnyama ameanguka tu. Kwa wanyama pori wa area ambayo sisi kama Big Life tunafanya kazi kati ya mwezi wa July, August na September tumesha record 105 wildlife dead. Na zinakufa zingine hata zinakufa kwa njia ya uamini.
Katika miaka ya nyuma, wawindaji haramu ndio walikuwa tishio kubwa kwa wanyamapori nchini, lakini sasa ni athari za mabadiliko ya tabia nchi ambayo yameibuka kuwa changamoto kuu katika sekta ya utalii. Ben Kirui, runinga ya Citizen, kutoka mbuga ya Amboseli,